Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Mashalove ameweza kuposti picha ya Jimmy Mafufu. Na pia Masha hakuishia hapo, akaweza kuweka na meseji zote ambazo zinaonyesha ya kwamba walikuwa wanachati na Jimmy, yani walikuwa wana mahusiano ya kimapenzi. Na pia aliweka na voice note ambazo Jimmy anasikika kwamba, yani akimwambia kwamba aitoe mimba. Inaonekana Masha ana mimba, kwa hiyo inaonekana kama jamaa anaikataa mimba kwa sababu ana mke. Lakini Masha hakuishia kuposti tu, akaweza kuweka na caption ambayo inasema, wacha ifike muda niongee ukweli na dunia ijue nimekuvumilia sana na kuheshimu, ila sasa unaniona mimi mjinga, unanifanyia mambo ya kijinga ukiamini kuwa labda mimi ni taira chizi, siwezi kufanya lolote. Najua wewe ni mtu mzima na una familia, unajiheshimu pia, una mtoto wa kike, vaa viatu vangu, mtoto wako afanyiwe mambo kama haya. Kwa hili sitakuacha, nitahakikisha naweka mabaya yako yote hadharani. Ulikuja kwangu kwa maneno mazuri na mambo kibao kuniahidi, malipo yake unanijibu jeuri na kunibloku ukidhani umewini. Sasa nina video zako za ndani tukiwa wote, ushahidi wa message na voice note zote. Wacha dunia ijue wewe ni mnyama kiasi gani uliojifunika katika kivuli cha kujifanya unamjua Mungu. Jimmy Mafufu, wewe ni nyoka, mbwa, haufai kabisa. Sasa kama ni mimba ni yangu na mimi ndio nitajua namalizana vipi, na sitakusumbua tena kwa lolote. Nitoe mimba? Je, wewe mama yako angekutoa ungelala na mimi saa ngapi? Ila ninachotaka dunia ijue wewe ni baba, ni malaya kiasi gani, ni katili mwenye roho mbaya. Ni mara kadhaa umekuwa ukinilazimisha kufanya kinyume na maumbile, nimekukatalia, ila fadhila zake eti unakataa mimba na kusema utanionyesha na nitakoma. Sasa kipigo ulichonipa haitoshi kukoma, nasema tutaonyeshana kama mbwai na iwe mbwai, na ninatoa kila kitu, huu ni mwanzo. Na pia tunaona watu wengi waliweza kucomment pale kwenye peji ya Mashalove. Tunamuona Kerima Story akaandika oho, akaweka vi emoji vya kucheka. Na pia tunamuona Munalava akasema, kakaangu naombeni mkifanikiwa mtoto mnipe mimi, ombi tu, naomba mtoto, mtoto ni baraka. Tunaona watu wengi wameweza kuweka komenti zao pale, lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Princess Husna ambaye yeye alisema, wewe ni mtoto wa kike, mimi nakushauri tu acha kumdhalilisha, hautopata faida yoyote ile, maana ndio kwanza mnaanza. Punguza hasira na uchukue uamuzi mzuri. Kama umeamua kumpotezea sio mbaya dada, lea mimba yako kwa faida yako mwenyewe, asikusumbue akili zaidi, unajidhalilisha wewe mwenyewe. Je, mwanao akija kuzaliwa na kuona baba yake umemvua nguo hivi, atajisikia vibaya. Achana na hayo mambo ya kizamani. Tunaona watu wameweka komenti zao pale, watu wameweza kushauri, wengine ndio hivyo wameweza kumwambia ni vizuri, lakini inavyoonyesha kwamba Mashalove alikuwa na mahusiano na Jimmy na Jimmy ameikataa mimba, kwa hiyo Mashalove ameweza kuweka mambo yote hadharani. E bwana, hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe na kulike ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili tunapokurushia tu habari mpya uweze kuipata kwa wakati.